Anaitwa Shemy Love. Shemy Love. Sasa hii jina sijui nani alitunga. Sema sio kesi bwana. Anaitwa Shemy Love, ngoma inaitwa Masham Sham au vipi bwana. Sasa nataka nianze kupiga story na producer kwanza. Producer bwana, najua ndo katengeneza kazi zote hizi hapa.
Yeah.
Wewe vute tu ya mic ndugu yangu.
Hamna shida yoyote, twende kazi.
Ni aje?
Fresh kabisa.
Ah, nani katengeneza?
Mimi mwenyewe.
Zote mbili.
Stana Beats.
Ah, unaitwa nani?
Stana Beats.
Stara?
Beats.
Stara Beats. Oye, hii umetengeneza track zingine before hizi?
Pia zipo.
Studio yako inaitwaje?
Studio ni Power Record.
Power Record. Iko Mbagala eh?
Hapana, ipo Kivuli pale.
Bana.
Kivuli.
Banana Kivuli.
Kivuli unapopata?
Bwana we. Kivuli si banana huko?
Yeah.
Ndo
Siku hizi niko kule, siko Mbagala tena.
Umeona samsemi tatizo.
Yeah.
Bwana, kutokea studio ya
Record.
Power Record. Bwana, mkwaju mmoja mzuri sana wa Shemy Love. Nataka nijue aliyemshauri huyu jamaa aimbe toni hii kwenye hii ngoma ni nani?
Wote kabisa kwamba ni kazi na jitihada zote kabisa kwamba ndio tumefikia hivyo sasa.
Na nani mmoja? Mimi nataka mmoja ambaye anasema wewe inabidi uimbe hivi.
Mimi mwenyewe pia niseme hivyo.
Ah, kwa nini?
Kwa sababu niliona kama maana mapiano manini yanapigwa sana na nini, nikaona kwamba hebu tufanye hata kitu fulani hivi, unajua. Kwa tu switch hivyo yani. Tuka switch hivyo ndio hivyo kabisa, umesikia goma ndio hilo hapo kabisa linaenda.
Kuna kitu nakisikia kwa huyu jamaa.
Kitu gani kwa mfano?
Mimi namsikia msanii mwingine kwa huyu mtu kwenye ngoma.
Kama nani kwa mfano?
Kuna msanii kanitoka hapa, lakini nasikia sound ya msanii mwingine.
Nitajie tu. Niweke mezani maana kwenye muziki hamna kitu kipya.
Ah, okay.
Cha msingi tu ni ubunifu, yani ubunifu fulani.
Uwe mwingi. Oh, bwana noma sana bwana. Mimi nikukaribishe bwana, of course, karibu kwenye show ya Haki za Msanii Midundo Radio. Hapo ndo mara ya kwanza, na kwa kuwa track zako zipo huko, basi tutazidi kukaribisha hapa na tutakusikia vizuri kwa mara kwa mara bwana, kazi zako nyingi ziwe zinalia hapa.
Ndio.
Oh, Shemy Love. Hivi ni Shem au Shemi?
Shemi.
Shemi.
Shemy Love.
Shemy Love.
Yeah.
Mwanangu jina lako kamili unaitwa nani?
Jina langu kamili naitwa Musa Khanaf Idi, majina yangu yote matatu haya.
Musa.
Khanaf Idi.
Tupe historia ya Shemy Love. Kwa nini?
Kwa nini Shemy Love? Shemy Love ni niseme katika kujitafuta kwenye majina. Unajua sasa sisi wasanii wachanga ambao tunatafuta majina walau ambayo yanakuwa na nini, yana mvuto kidogo wa maswala. Umeona? Katika kutafuta kwa nikaona ngoja kwanza nijaribu kuchukua. Maana Shemy Love chimbuko lake kabisa ni jina langu la ukoo ambao ni Shemkai. Ila ni Shemkai.
Chimkai ni watu wa wapi hao?
Shemkai ni Wasambaa watu wa Msoma.
Hao ni watu wa Tanga hawa.
Bwana we, Shemkai.
Kwa hiyo anaitwa Shemkai.
Ndio maana kaongeza love kule. Kumbe ni Tanga. Sasa ungesema bro tuelewe.
Yeah.
Hapo kwenye Shemkai kwa nikajaribu kuswitch ili lisiboe na siwe jina la Kilugha kabisa, ni kwamba mtu nikijiita mtu aone kabisa ni jina la nini la Kilugha. Kwa
Lina sound. Bwana tajiri wa mahaba. Kasimu Mganga, Shemy Love.
Yeah.
Au Shemi mapenzi.
Ah, noma sana mzee. Karibu kwenye show mzee wangu.
Asante sana.
Mara mwisho Tanga tumekuwa na msanii ambaye anakuja anafanya vizuri kwa mfululizo, ni miaka mingi kidogo.
Yeah.
Alikuja platform hapo katikati, lakini tunaona naye hana mwendelezo ule ambao watu wengine walikuwa wanataka, tofauti na vile ambavyo akina Kasimu alikuwa anafanya. Shida ni nini kutokea Tanga?
Niseme labda kwenye hilo swala nisilijibu sana kwa sababu huwa inategemea na management. Maswali kama hayo, labda uongozi wao kwa wakati huo inategemea wana plani gani au wanafikiria nini kwa wakati huo.
Okay.
Kwa hiyo siwezi nikasemea sana kwa upande.
Management, mna plani gani na bwana Shemy Love?
Okay. Labda tu niseme naamini uwezo wa kijana unaonekana. Kama umesikiliza nyimbo mbili hizi ambazo tayari tume release.
Ndio.
Nataka niseme kwamba tuna EP ya ma love love kama hayo ambayo mtu ukisikiliza mwenyewe kwanza unatulia unasikiliza kweli huyu.
Ehe. Okay.
Umeona? Kwa hiyo sisi malengo yetu ni kufika mbali zaidi. Hatutaki iwe kama wasanii wengine nilivyosema, wanatokea Tanga wanaishia njiani na nini, labda pengine ubunifu umeisha au wameamua kufanya mambo mengine. Unaelewa eh? So hatuwezi kujua, lakini sisi malengo yetu ni kufika mbali zaidi.
Okay.
Tunataka Shemy Love afike mbali zaidi kwa sababu ana uwezo mkubwa, Ana kipaji, anaandika vizuri. Uzuri sio anaandikiwa, ni anaandika mwenyewe kuanzia melody na nini.
Anaandika mwenyewe.
Afu uzuri ni kwamba ana chemistry nzuri na producer wake, kwamba tufanye hiki, hapana hiki, tufanye hiki, unajua. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo binafsi vimenivutia sana tu, sema hapana, kijana lazima aende, lazima afanye vizuri kwa sababu uwezo upo na anauonesha.
Oh yeah.
Kwa hivyo tuna EP kabisa ambayo imekamilika, ipo, lakini tumeona tuanze kutanguliza hizi nyimbo mbili ambazo zipo.
Ipo. Ili mjue kijana bwana ni huyu.
Ni huyu.
Yeah.
Aha. Na nafikiri kama ulivyosema kwenye hizo nyimbo, kwenye nyimbo ambayo umeisikiliza, ulikuwa unasikiliza mtu fulani, kuna mtu ulikuwa unamsikia, si ndio?
Yeah. Ndio.
Lakini ukisikiliza tena kuna mwingine utamsikia.
Yaani unamsikia mara unamsikia si Marioo, mara Jay Melody, mbali.
Ukisikiliza tena utasikiliza kama watu 10. Ehe, utasikiliza kama watu 10 tofauti tofauti ambao wako hapo, lakini kumbe huyo ni SHEMY LOVE ambao ni huyu mmoja.
Love. Mmoja.
Kwa hiyo huko kulingana na vitu wanavyovifanya vinakaribia kuwa na vile ambavyo wale huwa
Yeah.
Wanafanya.
wanafanya, yaani aina ya muziki ambao wanafanya ni kama hao ambao ukisikiliza hiyo sound unawasound wao.
Yeah.
Kwa hivyo ukisikiliza unasema mbona kama Benson ya Uzimi, mbona J Melody, unaona mbona Jay Melody?
Okay. Ewa. Huyo bwana huyo.
Sikiliza unasema huyu Marioo kumbe ni SHEMY LOVE. Kwa hiyo kila atakayesikiliza atadefine kulingana na vile ambavyo kasikia yeye.
Okay.
Ila mwisho wa siku anasema huyu SHEMY LOVE mkali
Yeah.
Bwana.
kama Jay Melody vile, kama Marioo vile, unajua. So iko hivyo.
Noma sana. Six kwenye game muda mrefu sana. Najua unakutana na vijana wengi sana.
Yeah.
Nataka nijue hiyo selection mpaka unampata huyo jamaa. Kwa sababu last time tunapiga story sema wewe ndio unatoa wimbo nataka kuimba. Then unakuja kunicheki tena unaniambia tena sio mimi tena, nina msanii ambaye nataka nimlete.
Of course hao vijana walikuwa 10.
Ilikuwaje?
Walikuwa vijana 10. Na tulizindua Power Records wakiwepo vijana 10.
Okay. 10.
Katika hao vijana 10 mpaka sasa hivi wako watatu.
Wameenda wapi wengine?
Hao wengine tunajaribu kuchuja uwezo kulingana na namna ambavyo wanafanya. Kwa hiyo mpaka sasa hivi vijana ambao tuko nao ni watatu ambao wako ndani ya Power Records.
Okay.
Lakini tumeanza na SHEMY LOVE kwa nini? Tunahitaji kwanza watu wajue kwamba Power Records ina mipango mingi ya kusaidia vipaji vingi zaidi.
Okay.
Lakini tofauti na hivyo pia tuna wasanii ambao wana uwezo mkubwa kama ulivyoshuhudia wa SHEMY LOVE. Katika hao vijana mwenye umri mdogo kuliko wote ni yeye. Yeah. Kwa hiyo tumeona tumpe kipaumbele.
Kumbe kuna wazee huko.
Wako wakubwa zaidi yake, wenye umri zaidi yake. Hivyo ukimwangalia huyu bado mdogo sana kwenye umri wake. Kwa hiyo tumeona tuanze na yeye.
Bro, ni miaka mingapi?
Miaka 20.
20. Umeona yule kule mwisho yule?
Nimeona.
Mshike sana yule, maka mchele kubadilika nyinyi. Umetengeneza ngoma nyingi mbili nzuri kali. Umepata interview mbili tatu, producer umuone tena kama maana.
Hapana.
Ushaondoka tena. Six bwana, unaelewa utaratibu mwingi kidogo wa serikali hii ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania.
Yeah. Yes sir.
Watu wanadai milioni 5 wakianza kuhama kwenye naniliu, kwenye hizo watu waliowatoa. Nataka nijue Six, huu mfumo ambao unaenda nao hawa wasanii wako ni mfumo wa aina gani? Ni ushikaji tupige story mwanangu tukitoana fresh, au njoo tukae tuzungumze tusign his contract, tukiona umekuwa vizuri tukuachie either free kama unavyofanya Alikiba au 500 kama unavyofanya Mondi. Uko upande gani?
Yeah. Yeah, mimi pamoja na Power, kwanza tunavyojua ni kwamba muziki ni biashara.
Okay.
Muziki ni biashara kubwa sana. Labda kwa kuwa umegusia hapo kwenye serikali, nilisema hii nitaiweka mwishoni, lakini acha niiweke sahihi.
Tuanze nayo tu, huyu tukasahau huko mwishoni.
Tuanze na hii. Muziki ni biashara na biashara ni maisha ya watu.
Okay. Ya watu.
Kwa hiyo tunaposema muziki ni biashara, unapokuja Power ujue kwamba umekuja kufanya biashara.
Biashara.
Kwa hiyo wale ambao wako Power lazima wao wanapata kitu kupitia wewe, kwa sababu na wao wanahusika kwa asilimia nyingi au 100 kuhusu muziki wako.
100. Ndio.
Kwanza kuna producer, kama umeanza vizuri sana tu.
Wanawasahau. Mimi sinawajua.
Producer ni mtu muhimu sana.
Hiyo midundo isinge hiyo unaisikia hiyo isingesikika vizuri kama sio producer.
Ndio.
Kuna management ambayo ipo, kuna watu wanasimamia hivi, kuna washauri na watu wengine, na wenyewe lazima waweze, lazima wapate.
Hadi washauri wanalipo. Oya, upo kuzuri mwanangu.
Lazima wapate. Kwa hiyo ni nini ambacho nasema nitaka nikiseme mwishoni. Kwanza, sasa kuna kitu kinaitwa TAMRISO, sijui kama utakuwa unafahamu.
Yeah, najua hiyo.
Taasisi ya maendeleo ya muziki, sijui nini nini
TAMRISO wao sio maendeleo. TAMRISO ni wakusanyaji wa pesa au mirabaha ya wasanii.
Miraba.
Of course, na mimi niko TAMRISO
Miraba.
Okay.
na nimechukua pale tenda pale TAMRISO, nitafanya kazi na TAMRISO.
Oh yeah.
Lakini pia nitaendelea kuwaelimisha wasanii kwamba unapoenda kujiunga na TAMRISO unakuwa una faida, kuna faida nyingi, kuna mirabaha kama ulivyosema, ambao lazima wasanii walipwe hiyo mirabaha, hiyo ni pesa.
Hiyo pesa hiyo.
Kwa hiyo tunaposema kwamba muziki ni biashara, maana yake ni kwamba hii ni bidhaa ambayo tayari inajitegemea, lazima upate chochote kitu.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo sisi kwenye hii kama Power tuna ushikaji, tupo kazini, tuna contract kabisa.
Tumekuwa contract. Okay. Ya muda gani? Au mpaka msanii atakapotoboa?
Contract inaenda na makubaliano ambayo tutakuwa tumeweka na msanii. So tuna malengo ambayo tunayaset kulingana na msanii tunavyomuona. Kwa hivyo tunaweka makubaliano, kuna demand zake na kuna za kwetu ambazo tunaziweka. Kwa hiyo iko hivyo.
Oh yeah. Noma sana. Nataka nikumbushe kidogo hapa. Umezungumzia Power kuwa na wasanii 10 alafu mkachuja. Nataka nikupe story moja, I hope utacheka kidogo. Ni ya muda kidogo, miaka ya 2007 kushuka huko chini. Tunamfahamu wote Ochu Shegi. Ochu bwana aliwahi kwenda sehemu moja hivi ilikuwa Sinza, wakawa wanafanya audition ya kutafuta msanii mmoja ili ikamilishe ile top 10 ya wasanii ambao wao wanawataka. Sasa kuna rafiki yake ambaye alikuwa ameenda asubuhi, wakaambia wewe hujui, akaenda nyumbani akaenda kumchukua Ochu. Mwanangu mimi kule nimeshindwa, twende wewe. Sasa kuna foleni ya watu kama 100 hivi. Alafu kisa 9 9 hivi kinaelekea jioni, hapo jamaa anakuambia saa 10:30 tu hapa tunafunga kama tujampata huyo mtu. Tuambia jamaa kapenya penya pale sha. Akafika mpaka pale, bwana nimemleta huyu bro. Bwana unajua? Ndio, kumbuka hata kufanya foleni tangu asubuhi. Ah bwana we imba. Mwamba kaiba tu bwana jamani tushampata mtu kwa namtaka. Nyie mrudi.
Yeah.
Sasa unaambia ile soko mbingo la pale wala watu 100 sasa. Yaani sisi tumekaa tangu asubuhi, huyu kaja sasa hivi eti ameimba tu, si amsikiliza ujue.
Yeah.
Sasa naambia jamaa alipopita, lengo lilikuwa ni promo ya kutaka kumdondosha Mr. Blue. Wanatafuta wasanii wakali. Walikuwa wameshapatikana wengine, alafu wanatafutia kujaziwa hapa. Sasa jamaa sikashapita kule. Anarudi nyumbani, anakutana na rafiki yake, kaka yake, anakwambia dogo, sasa hivi ndo nafungua studio iko vizuri, njoo tukae hapa tupige mzigo.